Hello, habari traders, Mr. Market Switch hapa, na kama ambavyo niliwaahidi kwamba tutakuwa na uchambuzi wa kina sana leo kwa soko la wiki ijayo, na nimeandaa video hii mahususi kabisa ili kwamba tuweze kulitazama soko katika picha kubwa zaidi. Tulikuwa na wiki nzuri sana, wiki ambayo imepita, wiki ya soko. Na kama kawaida yetu tumeendeleza kipigo kwa mabroka pamoja na market makers, na tunategemea wiki ijayo tuendeleze kipigo cha kutosha. Lakini ili kuweza kutoa kipigo kwa mabrokers pamoja na market makers, guys, you need to master this thing, na ndio maana nimeona niandae tena hii video kwa ajili ya kukupa mwongozo na kukurahisishia zaidi unapolitazama soko la wiki ijayo. Niwashukuru wale ambao bado wanaendelea kunipa mrejesho wa matokeo makubwa kulingana na kile ambacho wanajifunza kupitia platform hii. Nina uhakika kwamba kama utakuwa unazingatia, kuna vitu vingi sana ambavyo utakuwa unavipata hapa. So guys, nisiwe na maneno mengi. Leo tutakuwa na baadhi ya pair ambazo tutaziangalia ambazo kimsingi zitakuwa zinalenga soko la wiki ijayo. Na leo nataka nitumie mfumo tofauti na ambao tumekuwa tukizoea. Tumekuwa tukitumia high of the day and low of the day, lakini this time around nataka tutumie wiki kadhaa nyuma, kama wiki mbili, tuunganishe wiki mbili, tuangalie the highest point of 2 weeks na lowest point of 2 weeks, alafu tuweze kuona from there jinsi gani tunavyoweza kutazama direction ya soko. Kwa hiyo this time around tutakuwa tunaangalia NZDJPY. This is NZDJPY, na kwenye NZDJPY hii ni weekly chart. Kwa hiyo wiki iliyopita, wiki hii ambayo imeisha sasa, imefunga Ijumaa, soko limefunga Ijumaa, utaona soko lilifunga na hii candle hii bearish candlestick. It was a bearish market na tulitengeneza pesa hapa pia kwa sababu nilitoa hii signal before hata movement kubwa haijatokea. Lakini pia wiki iliyotangulia kabla ya wiki hii ambayo imeisha tulikuwa na a very good bullish market na ilifunga na a very good bullish candlestick here. Na tukichora sasa zile highest point za wiki mbili, utaona 2 weeks high, 2 weeks high ilikuwa ni hiyo, na 2 weeks low ilikuwa ni hii hapa. Ilikuwa ni hiyo hapa. Okay, wakati weekly high ilikuwa ni hii point hapa, this point, na tutabadilisha rangi ili kutofautisha. Tuweke rangi nyekundu juu. Yes, so this is one week high and this one here is one week low. So tunaweza tukaona kwamba kidogo soko limebehave vizuri kwa sababu limemove between the highest point of the week and the lowest point of the week. Na hii ndio kitu ambacho nilikuwa ninakizungumza sana wakati tunaangalia high of the day, low of the day. Most of time soko linakuwa lina move between high of the day and low of the day. Lakini pia ukiangalia katika weekly scheme unaweza kaona pia the same behavior happening kwamba soko limekuwa liki move between, lime move between high of the week and low of the week. Na unaweza ukaniuliza sasa, what if soko linakuwa lina break maybe high of the week kama hapa unaona may break high of the week previous week. Manake tunakuwa tunazingatia zile levels. Yawezekana soko hapa lilikuwa linaenda kucomplete level kadhaa kule, unaona. Kwa hiyo ni vitu vingine, ama lime break kutoka kwenye pattern second leg kama unavyoona hapa, you see. Na hapo tunaona kwenye weekly inakuwa imetengeneza pattern yake. Lakini ukienda kwenye low time frame ndio unaweza kuona kwa uzuri zaidi ya kile ambacho kinatokea. So from weekly, tuache kuongelea sana haya masuala ya breakout high of the day, tutazungumza wakati mwingine. Lakini from weekly tunarudi sasa kwenye daily kuweza kutazama Soko likoje kwenye daily. So you can see kwenye daily lilivyo. Unaweza ukaona kwenye daily soko jinsi ambavyo limekuwa. Hapa tuna this is the high of 2 weeks, low of 2 weeks, previous 2 weeks, na hii ni high of the previous week, hii wiki ambayo inaisha sasa, na hii ni low of the week. Unaona? So from this point up to this point. Okay, baada ya hapo tunarudi kwenye 4 hour. Kwa hiyo hapa hatuna kitu kingine zaidi ya kukitazama, sababu tukiangalia tunaona iko hivi. Tunarudi kwenye 4 hour. Mara nyingi huwa napenda kutumia 4 hour kwenye kufanya analysis zangu, na ndio time frame ambayo naona iko vizuri zaidi, time frame ambayo naona iko vizuri zaidi. Okay guys, kwenye hii setup naomba tuangalie kitu cha muhimu sana, kitu cha muhimu sana. Ukiangalia vizuri you can see clearly kwamba soko limetoka down here to this point. Unaweza ukachora vizuri. Hii ni W pattern. This is a W pattern, lakini ambayo ndani yake ni pattern yenye pattern ndani yake. Kwa ndani ya W pattern usishangae kukutana na inverse ya head and shoulder. Ni kitu cha kawaida kabisa ambacho kinaweza kikatokea. Kwa hiyo unaweza ukaona this is a W pattern from this previous movement. Okay. Na wengine wanaweza kaita double bottom. Hii bottom ya kwanza, bottom ya pili. Thereafter level 1, level 2, level 3. Sawa? Baada ya level 3 imetengeneza this kind of hunting this here, lakini imetengeneza inverse, imetengeneza head and shoulder pattern. Lakini ukitazama kwenye hii pia, hii tuna regard as a W pattern, lakini ukiangalia ndani ya hii W pattern utakuta kuna inverse ya head and shoulder hapa, unaona shoulder, shoulder, head. Lakini pia ukiangalia hapa utaona kuna hii ni head, hii ni shoulder and this is another shoulder. Alafu ika move, ikatengeneza V pattern then ikaendelea. Lakini ukiangalia picha kubwa unaweza ukaona kitu kama hichi. Sawa? Kwa hiyo hii hapa unaweza ukai regard as level 1 kwa mtu ambaye alikuwa anafuatilia hii, this is level 1. Baada ya hapo imetengeneza V, imetengeneza V hapa, tengeneza V hapa, imetengeneza V hapa. You see? Kwa hiyo ni rahisi sana kuangalia, lakini kwa mtu ambaye alisema no, siwezi kuangalia hiyo W haijakaa vizuri, akaamua kutazama, akaamua kuangalia tu inverse head and shoulder, kwa maana ya hii kuwa head na hii kuwa shoulder na hii hapa kuwa shoulder, maana yake shoulder ya kwanza, shoulder ya pili. Kwa hiyo movement ya kwanza inaanzia wapi? Hapa, from this point to this point. Kwa hiyo hii hapa still bado ingekuwa level 1 kwake. Hii hapa from this point to this point ingekuwa ni level 1 kwake. Kwa hiyo kwa kuzingatia hii kwa level 1 na yule ambaye amezingatia from this point down here kutoka kwenye head kuja hapa kwa level 1, kwa kuzingatia hii picha kubwa ya W bado wako sawa, kwa sababu wote wanakuja kugomea hapa kwenye hii V. Kwa hiyo umemaliza level 1 then inakwenda level 2. So you can take this is level 1, ukaweka this is level 1, level 1. This is level 2, so lazima kuzichora zote. This is level 2. This one here is level 3. This one here is level 3. So unaweza ukaona level 1, level 2, level 3 pushes, 3 move up. Baada ya hapo you can see tengeneza hii ikaenda na imekutengenezea picha nzuri sana. So guys, I want to show you something that's very important. Nimechora hii 2 weeks, 2 weeks baada ya kuitazama hii pair. Mara nyingi pair za NZD ni pair ambazo zinakuwa na changamoto kwa sababu huwa zinakuwa na consolidation ya muda mrefu sana. Lakini pia Ni pair ambazo endapo utazifahamu jinsi ya kuzitrade, unaweza ukawa unatakiwa kuwa na patience kubwa sana, uwe patient sana kwa ajili ya kusubiria zikae vizuri. Hapa tayari unaweza kuona kwamba kuna inverse head and shoulder nzuri tu. Not inverse, please. This is head and shoulder. We have head, shoulder, shoulder. This is left shoulder, this is right shoulder. You see? Kwa hiyo sasa kwa kuzingatia tu hii head and shoulder unaweza kufikiri sasa now it's a direct trade kwamba naweza nikaenda kusell tu moja kwa moja. But there are things that you need to consider before deciding kwenda kusell moja kwa moja. Cha kwanza ambacho ni very important ni kuzingatia haya maeneo hapa. Haya maeneo. Eneo la kwanza ni weekly low ambako soko lime bounce hapa. Lakini eneo la pili ni 2 weeks low. 2 weeks low. Kwa hiyo sasa it's not good, it's not safe, it's not safe sana. Sio safe sana kuweka position yako ya kusell ndani ya haya maeneo. Haya maeneo. Yaani katikati ya nani? Ya 2 weeks low na hapa mahali soko lilipo. Sio vizuri kuweka position yako ya kusell mazingira hayo. Sawa sawa, kwa sasa kwamba ukitegemea Jumatatu labda litaanza kuporomoka kuja huko. Sio safe sana. Sio safe sana. Sawa sawa. Ndio tunasema kwamba itaenda kusell, lakini it's not very safe. Kama utataka kutrade kwa risk nzuri na kwa ujasiri mkubwa zaidi, I think it's better to wait until these two areas, these two important zone, ile 1 week low pamoja na 2 weeks low, ambayo tunaweza tukaregard hizo kama nini, kama pia support. Kwa hiyo once you see kwamba zime break na kufanya retest, ukiona kwamba zime break, once you see zimefanya breakout pengine na kufanya kind of retest, ndipo unaweza ukasema sasa now I can move, I can move. Hapa nazungumza kwa watu ambao sio very very aggressive traders, kwa sababu aggressive trader ambaye labda na mtaji wake mkubwa anaweza akaingia tu hapa akiwa ameamini kwamba inaenda kutengeneza level 2, anaweza akaingia moja kwa moja. Lakini for me, if I want to advise you, I advise you to trade after this thing. You see this kind of retest here, kwa sababu hizi level zinaweza zikawa retested. Inawezekana retest ikaja mpaka mazingira hayo. So I suggest that you guys kuingia sokoni baada ya mazingira hayo. Unaweza ukaniuliza mbona hapa kama kuna pips nzuri tu. Alright. Unaweza ukafanya scalping, kuna pips kama 29. Pips 29 sio movement kubwa sana, lakini kwa mtu ambaye ni mvumilivu, I think ni vyema kusubiri uone kwamba inafanya breakout. Kwa nini? Kwa sababu umeshakuwa na uhakika kwamba imeshafanya 3 levels up, 1 2 3, levels up, 3 levels up, imeshakutengenezea hii reversal pattern nzuri. Kwa hiyo you see it, unaiona vizuri. Kwa hiyo what you do next, just wait patiently na kuona jinsi inavyokuwa. If you want to be more aggressive, unaweza ukaamua kufanya scalping ya hizo pips 29 mpaka kuja kupata confirmation ya kuingia hapa. Kwa hiyo pair ya kutazama kwa wiki ijayo kwa ukaribu zaidi pia ni NZD JPY, NZD JPY. Tunaweza tukaangalia sasa kwenye daily, alafu tuende kwenye 15 minutes tuangalie intraday cycle ikoje. Unaweza ukaonyesha hapa. This was, naomba niweke, hii ilikuwa ni high of what? This is high of the week, high of the day, please, sorry, tunachora kwenye high of the day and okay, this is high of the day. Low of the day tayari imeshakuwa indicated na hii, kwa hiyo tunaweza tusiiweke tena. Kwa hiyo tunaweza kurudi kwenye 15 minutes kuweza kutazama hicho kitu ninachotaka Elekeze hapo kwenye 15 minutes, unaweza kaona hii ndiyo high of what? High of the day. Alafu unaweza kaona kwenye high of the day, kumbuka imeshafanya hichi kitu. Okay, naomba ni locate pia na siku yenyewe exact day kwa kutumia vertical line ili iweze isituchanganye na zile zingine. Kwa tunaweza tukalocate kabisa hapo kuonyesha kwamba hii ilikuwa ni hii siku. Kwa tunarudi kwenye 15, turudi kwenye 15, tunaweka hicho kitu. Kwa hiyo siku yetu ambayo ni Ijumaa ilianza katika mfumo huu. You can see pap karudi imetengeneza sasa hii top 1, top 2 kwa sababu hiyo ndio siku yenyewe. Alafu ka push down moja, karudi ka push. Sasa hii push ya pili unaweza kaona imekuja mpaka huku, alafu ikarudi ka push ya tatu. Baada ya kupush hapo, unaona imetengeneza hichi kitu. Unaona hii hunt iliyofanyika hapa. Alright. Nafikiri kuna watu walikuwa wanaona sasa this is the time to buy, kwa hiyo wakaingiza position, ikawavuta, ikaja ikapiga na huku chini, ikawatoa kwenye stop loss huku chini. Kwa hiyo kuna watu ambao baada ya kuona hii hapa wakafikiri now we can buy. Sasa wale ambao walibuy alafu wakaweka stop loss below this point, maybe somewhere here na sio huku we can see what happened. Waliweza kupigwa hapa, stop loss zilikuwa hunted. Kuna watu wanaingiaga na positions vyao vya namna namna fulani, anaingia na lot size kubwa alafu anaweka stop loss pips 5. Kwa hiyo hapa hawa ndio walikuwa wanapunguzwa kwa style hii hapa. Hawa huwa wanapunguzwa kwa style hii hapa. Unaona? Kwa hiyo wait until you see a clear reversal pattern na iwe tayari imemaliza. Kwa hapo tumeshamaliza 3 levels down kwenye 15 minutes kwenye intraday cycle ya kawaida. Lakini pia unaona imeshafanya hii hunting hapa. Kwa hiyo kuna uwezekano kabisa kwamba hata hii NZD JPY ambayo tunasema ita sell, kuna uwezekano bado ika bounce kwenye weekly low na 2 weeks low, ikapanda juu ama ikapanda juu mpaka kwenye high of the previous day, alafu ikatengeneza pattern sasa ndio ya kushuka. Kwa hiyo I don't advise people to take this pair NZD JPY at the low, yani aseli, usiseli hii NZD JPY. Sasa nataka nikuonyeshe entry nzuri ya kwenye soko unapokuwa unaingia sokoni. Don't sell a pair at the low of the previous day unless otherwise iwe bado haija complete na una uhakika umepata confirmation kwamba inaweza kufanya breakout, iwe bado haija complete zile level tatu kwenda chini. Lakini sasa hii pair ukiangalia NZD JPY imesha complete, imeshakamilisha level tatu kwenda juu. Kwa hiyo possible direction ya hili soko ni kwenye kusell, ni kwenye kusell, si ndio? Hiyo ndio possible direction. Where do you sell? Unasell wapi? Sawa, kwenye kusell hapa, it's better kwa mtu ambaye anaingia kwenye kusell pair kama hii ni inakuwa na nguvu zaidi, inakuwa na nguvu zaidi kwa mtu ambaye anasell at the high of the previous day. Sawa. Kwa mfano mtu ambaye alisell hapa last Ijumaa, mtu ambaye alisell hapa yupo kwenye position nzuri, hata kama soko litafanya continuation, maana yake yeye yupo kama hajafunga, yuko kwenye position nzuri ya kuendelea kutengeneza profit nyingi. Lakini think about the one who sold here. Yuko right, ndio amesell kwa sababu ameona ile setup imekaa vizuri, lakini amekosea entry, amekosea entry. Entry sio nzuri hii. Kwa hiyo entry ya kusell ikiwa high, kama una sell, when you sell at the highest point or at the highest price, unakuwa comfortable zaidi na unakuwa kwenye position nzuri zaidi ya kuingia kwenye profit ama ya kugeuza hata hiyo trade yako kuwa swing trade ama position trade kind of trade. Kwa hiyo guys, I suggest soko linapofungua kesho Jumatatu, just watch, just watch. Subiri uone Jumatatu soko litafungaje. Jumanne ndo uanze kutrade. Mara nyingi nawaambia watu wasitrade siku ya Jumatatu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kuwa na makirikiri mengi. Kwa nini usivumilie? Just let the market run on Monday, wait for it.
Angalia kama itapanda, sijui itapanda hadi huku au itapanda na kushuka na inakuwa inacheza cheza hivyo. Just wait for it. Ikishakamilisha hiyo siku itakuwa imeshakupa formation nzuri sana na utakuwa unatafuta entry nzuri sana ya kuingia. So mawazo yangu kwenye NZD JPY, wait for it. Siwezi kwenda kuingia kwenye ile soko la NZD JPY na kuanza kusell kabisa kabisa. Nitasubiri unless otherwise nione sasa kumetokea breakout kwenye level zote mbili na retest imefanyika, sasa ndo ningeweza kuingia. Lakini kinyume na hapo I cannot take this trade mpaka imenipa confirmation hizo. Umeshanielewa? Kwa hiyo sasa naamini kwamba kwa NZD JPY utafanya kama ambavyo nimekupa maelekezo. Hiyo tumemaliza. Kama kutakuwa na maswali tutaulizana kwenye group. Nataka niangalie pair nyingine ambayo ni ya muhimu sana pia inayoendana na NZD JPY na inakuwa na setup inayofanana ni Australian dollar Japanese yen. Australian dollar Japanese yen na yenyewe imekuwa kama ina setup inayofanana na ile ya NZD JPY. You can see hapa ilitengeneza level 1, level 2, level 3, alafu thereafter imetengeneza hii kind of W pattern, lakini hapa pia imetengeneza kitu kama inverse head and shoulder. Unaweza ukaona NZD JPY na yenyewe ilikuwa hivi hivi. Hizi ni zina correlate kwa kiasi fulani, kwa asilimia kadhaa, so they move together. Kwa hiyo hapa unaweza ukaona inverse head and shoulder. Kwa hiyo imetengeneza level 1, level 2, level 3. Kwa hiyo 3 levels up. Baada ya 3 levels up imetengeneza hii M pattern. Kwa hiyo imeshatengeneza level 1, you can see tengeneza level 1 na baada ya level 1 imefanya pullback, kwa hiyo inaenda kutengeneza level 2. So naomba tuanze kama tulivyoanza ile nyingine na tuiwekee mfumo unaofanana. Tuiwekee mfumo unaofanana. Okay, tuangalie 2 weeks. 2 weeks high, 2 weeks high, ama tunaweza tukaenda hata 3 weeks. Let's say 3 weeks high and tuangalie 3 weeks low. 3 weeks low ya 3 week imetokea kwenye hii previous week. Okay, so those are 3 weeks high, 3 weeks low. Tuangalie sasa ile weekly high, tutofautishe kidogo, inatusaidia kitu fulani hapa. Nice. Alafu tuweke zile distinction za kila wiki, distinction za kila wiki, distinction za kila wiki, tutofautishe wiki moja na wiki nyingine. Okay. Okay, tuweke hichi. Okay. Alright. Hapo tayari nitakuwa nimeshaweka vizuri. Then tunarudi kwenye daily. Unaweza kuona hii ni wiki iliyopita. Hii ni ile wiki nyingine, 1, 2, 3, 4. Hapa you can see 1, 2, 3, 4, 5. So you can see how it is. Kwa tunaanza kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5. So 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Na imeenda vizuri kwa sababu hii ni tumeshasema ni that week, last week. Kwa hiyo 1, 2, 3, 4, 5 hii imekamilisha, ndio maana hapa kuna high of the last week, this week ambayo ndio imeisha, ilikuwa ni highest yake, maana yake ilianza na hii bearish market. Lakini wiki ile nyingine ni 1, 2, 3, 4, 5, siku tano za soko. Kwa hiyo hiyo imekamilika. Alafu ile nyingine hii ni 1, 2, 3, 4, 5. Ile nyingine ni 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Kama tuhesabu kinyume nyume kwa mfumo huo. Kwa hiyo inaenda katika nano hii. Na hapa hii ni daily. This is a daily. This is a daily chart, guys. It's a daily chart. So pia tunatakiwa tuweke ile high of the day, to locate high of the day.
Hii zinakusaidia kufahamu kinachotokea. High of the day na hii, let us locate, this is low of the day. Okay, tukachukua hiyo hapo, sorry. Oh, sorry guys. Okay, tulikuwa na hizi mbili hapa, ambazo nizirudishe tena. Tuna hiyo, tuna hii hapa. Niondoe hizi kwa sababu zinaifanya zichanganye. Okay, good. So we are good now. So here is low of the day. This is low of the day. Sasa ile ni soko la wiki hii inaisha, la wiki iliyopita, ile katikati na ile wiki ya kule ya. Kwa hiyo tunaweza tukalitazama soko katika mwezi mzima pia na kuona tabia yake ilikuwaje, na unaweza ukaweka distinction, partition kuonyesha tofauti wa kila wiki. Tunarudi kwenye 4 hour, 4 ambayo naitumia ku locate zile levels. Kwa unaweza ukaona this is the movement that happened this week ambayo ndio imeisha Jumaa na tayari kwa ajili ya kupokea wiki ijayo. Kwa hiyo hapa soko lilifungua at this level kwa sababu this is the high of the day, this is low of the day kama ambavyo tulime indicate. Kwa hiyo movement ya daily siku ya Ijumaa ilikuwa ni hii. Siku ya Ijumaa movement yake ilikuwa ni hii. Hii ni 4 hour. Unaona? Okay, let me go back to see. So you can see this is high of the day, low of the day. Kwa ukirudi kwenye 4 hour, maana yake we have this movement from this point to this point. Siku ina masaa mangapi? Siku ina masaa 24. Kwa kama siku ina masaa 24, maana yake kama hapa tuna 4, maana yake tunataka tuone candle ngapi? Candle sita, si ndio? Kwa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kwa hiyo ilifungua na hii doji candlestick pattern unaiona hapa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni confirmation nyingine kwenye 4 hours kwamba we are going to have a good bearish market. Kwa mtu ambaye aliona tu hii the doji candlestick pattern alafu akalinganisha na hizi na hii confirmation nyingine ya kwamba tayari soko limemaliza level 3 up na imeshatengeneza reversal pattern na imeshafanya level 1 na imeshafanya pullback, manake ilikuwa ni swala la kuingia tu, kwa swala la kuingia na kuendelea kufanya nini na kuendelea kutengeneza pesa. Alright. Kwa sasa baada ya kukamilisha hapo unaweza ukaona kwenye 4 hour this is, tulisema hii ni low of 3 weeks. Low of 3 weeks. Na hii low of 3 weeks ni pia ni low of this week ambayo inaisha. Na hii ni high of this week, the high of this week. Kwa Jumatatu soko the highest point ilikuwa ni hii, the lowest point ilikuwa ya Ijumaa sasa reached, the lowest point reached ilikuwa ni hii. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwa umakini kabisa na kwa ukaribu wa hali ya juu kwamba hii nayo ina tabia kama ile ambayo tumeangalia kwenye Australian dollar, Japanese yen, kwa sababu kwanza ni pair ambazo zinalingana na ni pair ambazo unaweza ukaona kwamba zimekuwa na muonekano huu ambao unafanana fanana. Kwa hii nayo ningeshauri tuitazame kwa Jumatatu kuona inavyokwenda, lakini pia kwa mtu ambaye ni aggressive trader, kwa sababu hapa tunaona tayari imeshatengeneza level 1. So what we expect is to see hii ili iweze kuonyesha vizuri hizi levels. What we expect ni kuona soko likibehave vizuri, kwa sababu hii ni level 2, manake tunategemea pengine soko libehave vizuri katika mfumo ambao unaeleweka, maybe mpaka kwenye 50 level of Fibonacci, alafu ndipo lifanya nini, Ndipo lifanye pullback nyingine kama hii hapa, fanye pullback nyingine kama hii hapa. Pengine inaweza ikawa inalingana distance na hiyo hapo. Mara nyingi nimeona kitendo kama hichi kinatokea, kwa hiyo inaweza ikafanya kitu kama hichi. Alright, alafu ndipo ije kukamilisha nini? Kamilisha level 3. Na level 3 inaweza ikaenda mpaka kwenye 78.6 Fibonacci level ama 88.6 Fibonacci level. Hizi ni additional levels ambazo huwa ninaziweka kwa sababu ya wataalamu wa Fibonacci wanasema kwamba not all the time soko litakwenda mpaka kwenye, litafanya correction mpaka kwenye 100 level. Inaweza likaishia kwenye 78.6 ambayo ni huwa inasadikika zaidi, ina behave, au 88.6. Baada ya hapo ndo linaweza likageuka. Kwa hiyo guys, what I see here is something that's very special, na hichi ninachokizungumza na vitu ninavyozungumza hapa ni vitu vya msingi sana vya kuzingatia. Kwa hiyo what decision to take on that market ni kusubiria tuweze kuona jinsi itakavyo behave kwenye hii, the way this market is going to behave on this low of 3 weeks, ambayo pia ni support. Lakini kwa aggressive trader kama ataamua kutrade kuanzia kesho Jumatatu, anaweza akafanya some scalping. Lakini pia naomba niondoe hizi, tuzingatie pia kile ambacho tulikizungumza kule. Okay. Alright. Kama ambavyo tuliweka, kama ambavyo tulionyesha, this is low of the day, this is high of the day. So when we go back like this, tunapoenda nyuma kama hivyo, naomba niondoe hii Fibonacci. Okay, so this is high, this is low. So this is high of the day, this is low of the day. Tumeshasema kwamba kwa picha ya 4 hour tutasubiria tuone the way market is going to behave hapa, lakini kwa mtu ambaye ni aggressive trader anaweza akawa anafanya some scalping, lakini kwa kuangalia opportunities za kusell, kwa sababu tayari tunajua kwamba it's now creating second leg. Mtu atakaye buy atakuwa katika so hatakuwa kwenye trend ambayo tunategemea itengenezwe kulingana na analysis ama setup za ambazo tumeziona. Kwa hiyo tukirudi kwenye 15 minutes kuangalia intraday cycle ama kuangalia cycle ya siku, mzunguko wa siku, unaweza kuona, kumbuka hapa tulishasema kwamba this is hizi low of the day na high of the day tumeziallocate kwa kutumia ile daily chart, kwa maana daily candlestick. Kwa hiyo hapa unaona this is low of the day previous day, which is Friday, and this is the high of the Friday market. Na kama tungeweka zile partition kama ambavyo tumeweka, lakini kama tungeweka sasa hapa kwenye daily, yani kama tungeweka kwenye daily sasa, manake tungeweka hapa, si ndio? Kama tukiweka hapo means tukirudi kwenye 15 minutes time frame means kwamba soko la siku ya Ijumaa tungeweza kuliona kwa uzuri zaidi katika mfumo huu. Okay. Okay. Kwa hili ndio soko la Ijumaa. Hili ndio soko la Ijumaa. Kwa hiyo unaona soko lili move down 1 2 3. Alafu hapa sasa hivi ni kama limetengeneza inverse ya head and shoulder. Kama hii kuna shoulder na hapa kama kuna shoulder na this is head. Na kama lilikuwa nataka sasa kurudi kwenye, kwa sababu mostly soko lina behave like that. Mfano hawa wanavyokuwa wanafanya buy, au hizi institution wanapokuwa wanafanya buy labda ya NZ au wanafanya exchange kati ya Audi na JP, labda wana sell. Wanapo sell inabidi tena wafanye, kwa sababu unajua unapokuwa una sell katika price ya juu kidogo, alafu unapokuwa una buy katika price ya chini. So you buy low and you sell high. You buy at lowest price, you sell at highest price. So the difference between buying price and ask price ndio inakupa wewe faida. Kwa hiyo hata hizi institutions zinapokuwa zinafanya hivi, unakuwa unazingatia hiyo.
Hawezi kwenda tu hivi wanasell tu, no, no, they have to buy, ili kwamba lazima wafanye pawepo na exchange, there must be an exchange. Ndio maana sasa inakuwa kama ni intraday cycle, kama wametengeneza mfumo kama intraday cycle kwa maana ya exchange ya siku kwa mfumo huo, maana yake tutaona tukio la kitu kama hichi ambacho ninakueleza hapa, yani kuwepo na cycle ya siku inakuja inatengeneza, inaanza kutengeneza high, inaenda inatengeneza low ama low to high, thereafter inarudi tena from the low to the high ama from the high to the low, kwa maana sasa ya kwamba wanakuwa kuna exchange inakuwa inafanyika. Kwa hiyo this is how it is. Ukijua jinsi gani wanaendesha hii kitu inakupa ujasiri zaidi wa kufahamu kwamba soko linaendaje. Kwa hiyo hapa, kwa nini nasema kwamba tusubiri? Nasema kwamba tusubiri kwa sababu tunaweza tukashuhudia kwamba tukio la hizi ya hii pair kuja kuhit high na kutengeneza sasa another pattern, reversal pattern ambayo ni M pattern kwa ajili ya kuanza kufanyaje, kusell. Kwa hiyo it's better to wait to sell at this point, na sio vizuri kusell katika point hii hapa. You sell high, you buy low. Kwa hiyo you better wait until this. Kama hii itarudi chini alafu itaonyesha kama labda kama inatengeneza kind of W pattern, unaweza ukapanda nayo. Unaweza ukapanda nayo hapa mpaka hapa juu kwa maana ya kuscalp, ili kwamba ikifika hapa juu uanze kusell nayo kwa uhakika zaidi, kwa sababu you know kwamba mwelekeo ni wa kusell kutokana na ule mwelekeo tunauona kwenye 4 hours. So guys, I think that is my opinion. Mimi nitakuwa mvumilivu na naomba na wewe uwe mvumilivu ili kuweza kupata signal ambayo itakupa fedha na sio signal ambayo ili mradi tu ni signal. Kwa kusema hivyo, I'm sure this is gonna be good na itakuwa njema kwetu sisi sote. Okay, naomba nicheki kitu kingine, naomba nizungumze kuhusu gold alafu nitarudi kwenye pair za GBP. Naomba nizungumze kuhusu gold alafu nitarudi kwenye pair za GBP. Naona ile ambayo nilikuwa nimechora imekuja na imehamia na huku, naomba nizitoe. Okay, naomba nizitoe. Naomba nizitoe. Okay. Naomba nitoe na hii. Okay. Okay. So this is gold. Na kwenye gold naomba tutazame na yenyewe 3 weeks, 3 weeks high, 3 weeks high. Tutazame pia na 3 weeks low. Okay, unaweza kuona ni wiki hii, wiki kwa maana ya wiki ambayo imeisha, imefunga na candle hii, wiki iliyopita na ile wiki ya majuzi. Kwa hiyo tumesema high ilikuwa ni kwenye hii wiki hapa, low ni kwenye hii wiki, lowest ilikuwa created na wiki ya pili. So tunazo hizo wiki tatu. Okay, kwa hiyo tukirudi nyuma, tunaweza tukaona kitu gani ambacho kinaendelea hapa. We can clearly see what is happening. Tunaweza tukaweka distinction, some partition pia, kwa maana ya hizi wiki tukaweka some partition hapa, ili kwamba unaporudi uweze kujua hilo soko liko wapi. Unaona? Kwa hiyo huwezi kuamini kwamba hii inaonyesha 3 weeks, 3 weeks. Hichi hapa tu kimetokea ndani ya wiki tatu, kwa sababu tumeangalia katika wiki tatu. Kwa hiyo kuna hiyo na hiyo na hizi hapa. Alright. So tukiamua kurudi zaidi, lakini hapa tunabidi tulocate kwanza hii high of the day, locate hii high of the day. Na hii low of the day. Kwa hiyo we have high of the day, low of the day. Kumbuka hii ni daily chart. Tayari tuna high of 3 weeks na low of those weeks. Na unaweza ukaona kwamba hichi hapa ndo tunachokiangalia, hichi hapa. Sawa? So We are looking at this thing here. This is what we are looking at. Hichi hapa ndio kitu tunachokitazama. Okay. Kwa hiyo ukitazama katika 4 hours, naomba niondoe sababu inaweza ikawa tu ikawa, naomba niondoe, narudi kwenye 4 hour tuweze kuona kile kinachotendeka. Tukirudi kwenye 4 hours guys, you can see hapa kulikuwa na hichi kitu kana movement 1, unaweza kaona, alafu 2, alafu 3. Kama hiyo itakupa wasiwasi, unaweza ukahesabu 1, 2 alafu 3. Baada ya hapo unaweza kuona imetengeneza kitu kama W pattern, then 1, 2, you can see. Sasa hii 3 ambayo tunataka tuone kama ni 3 bado haijawa clear sana kwa sababu bado hatujajua inakuwa na mwelekeo gani hapa. So this is a kind of consolidation, kind of, you can see it. Kwa hiyo what I'm watching at, mimi nina uhakika kwamba kwenye impulse move ambayo ni uhakika ni hii na hii unayoiona hapa. Hapa bado sijaona impulse move nzuri ambayo iko clear. Kwa hiyo kwa sababu hiyo naweza kusema kwamba bullish market will prevail on this pair, kwamba tunaweza tukaona bullish market ikiendelea kutokana na kwamba inaweza ikatengeneza level 3 impulse move nyingine, either ikaja mpaka kwenye hii, ikaja kwenye hii 3 weeks high ambayo kimsingi unaweza ukaiona hapa, au ikaja kwenye 4 weeks high hii hapa huku juu, 4 5 weeks I think, inaweza ikaja hadi huku juu, you can see. Kwa hiyo na kama itafanya hivyo, maana yake kuna uwezekano wa hii pair kwamba hapa kwenye weekly sasa ni kama sasa inarudi kufanya correction ya hii movement ambayo ilitokea kipindi cha nyuma. Na kimsingi gold imekuwa weak kwa kipindi kirefu sana, imekuwa weak kwa kipindi kirefu, na hapa ndo sasa hivi inaanza kuwa. Katika takwimu tunaona pair kama umekuwa mfuatiliaji, pair za yen pamoja na gold zimeanza kuwa strong sana kwenye hapa kuanzia Oktoba, Septemba nafikiri, Septemba, Oktoba, Novemba hii, na yawezekana tukashuhudia kwamba zikaendelea kuwa strong mpaka Februari mwakani, ambako sasa tuna expect zianze kuwa weak mpaka tena Septemba ambako soko limekuwa likibehave vizuri kwa hizi pair. Kwa hiyo ndo maana unaona mimi na focus zaidi kwenye pair za yen kwa sababu ya hizo takwimu. Takwimu zinaonyesha kwamba pair nyingi za yen zinaanza kuwa strong at this month, na hata gold pia inaanza kuwa, huwa inakuwa strong katika miezi hii hii. Kwa hiyo guys, I think ni wakati mzuri ambao tunaweza tukaona opportunity na zikawa nzuri kwetu. Kwa hiyo hapa mimi nasubiria niweze kuona confirmation. Siingii kwenye hii pair hii gold, nitaingia nitaangalia confirmation mpaka Jumanne, kwa sababu nikiangalia kwenye weekly naona kuna kitu kingine hapa, naona kama kuna pin bar hapa ambayo sasa inaweza ikaishusha kidogo ama ikaishusha kwanza hii pair kabla ya kuja kupanda rasmi. Kwa hiyo inaweza ikaja kashuka somehow, alafu ndipo ije kupanda tena. Kwa hiyo I'm still watching, I'll still watch this pair kwa sababu hata nikiangalia kwenye issue ya high of the day na low of the day kwenye 15 minutes time frame, unaweza kuona kwamba ipo kwenye low of the day, na unaweza kuona kwamba tayari imeshafanya movement fulani, push 1 2 3, na hapa ni kama imetengeneza W pattern alafu imefanya 1. Kwa hiyo hapa imerudi, kuna uwezekano ikatengeneza 2 na 3 kwenda kwenye high. Kwa hiyo pia hii ni opportunity. Naweza nikasema kwamba Kama haitarudi huku chini, labda kutengeneza picha kubwa, kwa sababu hii hapa unaweza ukaiona kama W pattern, lakini inaweza ika extend ikatengeneza W nyingine kubwa, ikawa sasa ni hii, badala ya hii hapa, hii ikawa sasa ni hii, ikawa ni hii. Kwa guys, lazima ukubali kwenda na jinsi ambavyo wanakwenda hawa jamaa, kwa sababu usipotazama picha kubwa unaweza ukafikiri it's not working, but it's working. Kwa hiyo wanaweza wakarudi chini tena, alafu ndo wakatengeneza kitu kama hichi, alafu ndo ikaanza sasa kupanda kwenye second leg. Kwa hiyo you need to move with them, lazima ujifunze jinsi ya kwenda. Ndio maana nasubiri nilitazame soko la Jumatatu niweze kuona jinsi gani nitakavyo behave, alafu Jumanne nitakuwa na uhakika wa kuingia sokoni kwa kujua ni pair ipi ambayo naweza kwenda kutrade. Kwa hiyo guys, that's all I can say about gold. I think tunaweza tukalitazama soko kwa pamoja. The other pair which I want to touch is GBP JPY. GBP JPY nikizungumza tu yenyewe kama yenyewe, nitakuwa nimezungumzia GBP USD, nitakuwa nimezungumzia GBP karibia zote, kwa sababu ukiziangalia GBP karibia zote almost yani zinakuwa na pattern ambayo inafanana. Kwa mfano you see this, hebu nikupe mfano tu mdogo. Unaona hii ni nani? Hii ni GBP JPY. You see level 1, level 2, alafu inataka kwenda kutengeneza level 3, you see? So hebu chukua GBP USD. You can see level 1, level 2, alafu nataka kwenda kutengeneza level 3. Kwa hiyo kama zina mfanano fulani hivi, lakini pia unaweza ukasema kwamba labda hiyo yakaa vizuri sana, ukasema okay, let me check another pair ya GBP, labda ukasema let me check GBP Swiss franc. GBP Swiss franc naona yenyewe imeshatutangulia, imeshakamilisha level 1, level 2, level 3. GBP Swiss franc imeshakamilisha, na niliona, nafikiri niliona mapema sana wakati naenda kufanya hichi kitu. Kwenye 4 hour inaonyesha kwamba imeshakamilisha level 1 tayari, baada ya hii M pattern hapa, level 1, level 2, level 3. Sasa hapa ndipo mahali ambako ninaweza nikazungumzia ile concept ya market switch theory. You can see market switch theory inaelezea pair ambazo zinakuwa na movement kubwa na pair ambazo zinakuwa na movement ndogo. Unaweza ukaona kwamba GBP Swiss franc imeshakuwa na movement ambayo imekamilisha 3 levels. Lakini ukiangalia GBP pair zingine, sio kwa sababu zina correlate, hapana, ila ukiangalia kuna kitu ambacho kinafanyika. Jaribu kufuatilia hizi pair zingine, utakuja kugundua kwamba na zenyewe zitatengeneza kitu kama hichi. Sawa sawa. Zitatengeneza kitu kama hichi. 1, 2, 3. Hauwezi ukakiona wakati wote, lakini most of time utakuta kitu kama hichi kinatengenezeka. Lazima kitatengeneza kitu kama hichi. Most of times, most of times. Tena inawezekana hata hii GBP Swiss franc ikazidi ku extend kwa sababu ya movement ya pair zingine ikazidi kwenda. Sababu tukiitazama katika picha nyingine kubwa zaidi unaweza ukaona hichi kitu. Kwenye picha ya kawaida ndogo tunaona kama imeshakamilisha 3. Lakini kwenye picha nyingine kubwa zaidi tunaona kama ndio inaenda level 2, sababu hapa unaweza kuhesabu hii kama level 1 alafu ndio inaenda level 2. Ushaona kwenye cycle unakuwa na cycle yenye cycle nyingine ndani. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona katika mfumo wa picha kubwa na mfumo wa picha ndogo. Kwa hiyo ukitazama soko katika mfumo huo hauwezi ukaachwa nyuma. Hauwezi ukaachwa nyuma. Okay, unaweza ukaangalia pia nyingine kama GBP NZD. Okay? GBP NZD tuangalie kwenye 4 hours. Okay? Na yenyewe imekuwa na movement kubwa sana. Yenyewe imeenda vizuri sana. Hii haina mfanano sana na zile zingine, ni baadhi ya movement tu ndo zinakuwa kama zina mfanano wa karibu, lakini haina mfanano sana na zile nyingine. Alright, so iko vizuri na yenyewe. Iko vizuri. Kwa hiyo ambazo zinafanana zaidi ni GBP USD, GBP JPY. Hebu tutazame kama tutaona kitu hicho hicho kwenye GBP CAD. Okay. GBP CAD in 4 hours.
Tena GBP CAD ndo kwanza, yaani hii ndo tutaipigia hela ya kutosha, kwa sababu na bahati nzuri tulishaitoa na tayari ishatupa hela nyingi hapa. Ilishatupa hela hapa, ishatupa hela mpaka hapa kwenye take profit 1, ika pull back kidogo. Kwa hiyo tunajaribu kuona uhakika kwa sababu hii tayari ni level 1, level 1 tunajaribu kuona uhakika wa kuendelea kwamba itaenda kutengeneza level 2, sawa sawa, level 2 ambayo ita extend, alafu itaenda level 3. Kwa bado pamoja na issue ya Brexit bado naona pair za GBP zikiendelea kuwa very weak, very weak. Kwa hiyo guys, nafikiri tuna opportunity. Hebu tuanze na hii GBP JPY alafu tutaangalia GBP CAD. Kumbuka tunapofanya analysis kwenye GBP JPY ni kama tunafanya analysis kwenye GBP USD kwa sababu unaweza ukaziona level 1, level 2, you see. Then hebu tuenda kwenye GBP JPY, inakuwa katika mfumo huo huo. Rudi tena kwenye GBP USD, you can see the same thing. Hata kama hamna mfanano wa 100%, lakini asilimia themanini na ngapi inakuwa zinafanana kidogo. Alright. So tunaenda kutazama nini kwenye hii pair? Na nyewe tuanze kwenye weekly. Nafikiri tuangalie wiki tatu, 3 weeks na yenyewe 3 weeks high, 3 weeks high, 3 weeks low. Kwa hiyo hii ni high ya 3 weeks. Kumbuka kila candle hapa ni wiki moja, moja, mbili, tatu. Kwa we have 3 weeks high, sorry. So we have 3 weeks high, 3 weeks high, and this is 3 weeks low. So guys, what am I going to do? What I'm going to do, naenda kuchora hapa hii separation, kuonyesha separation ya hizi. I'm going to draw this separation. So we have 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. So baada ya hapo naweka hiyo, inakaa vizuri, then narudi. Kwa hiyo kwa wiki tatu zilizopita soko lilikuwa hichi ndio kitu ambacho kilikuwa kinafanyika sokoni kwa wiki tatu zilizopita, kwa wiki tatu zilizopita, and this is was 3 weeks high and this is 3 week low. Okay. Tukiendelea kurudi zaidi kwenye 4 hours ambayo focus yetu, tunaweza kuona kwamba this is what happened. Naomba niweke kitu kingine hapa kwenye hizi 3 weeks high, jaribu kuweka partition pia ya kwenye hizi wiki mbili. Hizi wiki mbili hapa, na naomba niweke vizuri kabisa ili iweze kuonekana vizuri vizuri kabisa. Niweke red candle, red vertical line. Okay. Okay, so baada ya hapo ninarudi sasa kwenye 4 hours, alafu nina expand namna hiyo. Okay. Kwa hiyo hii movement ambayo unaiona hapa, hii yote ya kumalizia level 1, lakini pia ya pullback. Pullback ilitokea hizi wiki mbili zilizopita, alafu ikatokea hichi kitu. Kama nitaweka partition pia ya wiki hii, kama nitaweka partition ya wiki hii, maana yake nitaiweka hapa. Okay, which means, namba nibadilishe rangi, which means nitakuwa na this thing, I'll be having this thing, which means nikirudi nyuma kwenda kutazama kwa wiki iliyopita soko lilikuwaje, maana yake kwa wiki iliyopita kwenye 4 hours sasa, kwenye 4 hours this is what happened, this is what happened. Kwa hiyo soko limekuwa likifanya consolidation hapa, kind of consolidation, baadaye likafanya pullback ambayo ilionekana vizuri, lakini unaweza ukaona limekuwa kama linataka kwenda sasa kutengeneza level ya tatu. Okay, naomba tuweze kutazama level ya tatu katika mfumo ambao unaeleweka ili tuweze kujua uwezekano wa kuja kuwa formed. Guys, Tunaona hii candle, hii pullback bounce imefanyika kwenye 78.6, na ndio maana nikasema kwa watu ambao wanatumia Fibonacci kuweza kutambua hizi levels ni vyema kuzingatia 78.6. Kwa mtu ambaye alikuwa na sell, ni vyema kuzingatia 78.6 kama target ambayo ni ya uhakika zaidi. Kwa mtu ambaye alikuwa amehold kuanzia hapa juu this point, akawa ameacha position yake iendelee kusell no matter what happened in between, kwa sababu ameshaona kwamba hii imemaliza na inaenda, akahold kwa kipindi kirefu, maana yake target ningemshauri yake kwenye 78.6, na unaona hapo exactly it's where the market came na ime bounce hapo na imeanza kufanya pullback. Kwa hiyo sasa hii haimaanishi kwamba sasa soko ndio linaenda kufanya reverse, kwa sababu tunaongozwa pia na hizi levels. Kwa hiyo kwa kuongozwa na levels za market makers tuna uhakika kwamba inatupa ujasiri kwamba, sio uhakika, inatupa ujasiri kwamba tuna uwezekano mkubwa kwamba hili soko likaenda kutengeneza level ya tatu, kwa sababu lili pull back na lime bounce kwenye mazingira ya 50 Fibonacci level, ambayo pullback inafanyika kwenye 50 Fibonacci level inakuwa ni significant, inakuwa ni reversal inafanyika kwenye 50 Fibonacci level inakuwa ni significance. Unaona? Kwa hiyo tuna uwezekano kwamba tukaendelea kushuka, yawezekana soko likaja likakamilisha level 3 kwenye 88.6, au kama litakuwa very aggressive inaweza likakamilisha kwenye 100 level. Kwa hiyo guys, I'm thinking that we have a good opportunity here ya kutengeneza level ya tatu, ya kutengeneza level ya tatu. Kwa hiyo what is the action on Monday? On Monday we watch the market. On Monday we watch the market to see what is going to happen. Lakini cha msingi ni kuangalia hii high of the day, kuweza kurudi kwenye cycle ya siku kujua kwamba soko liko wapi au lilifunga wapi. Kwa hiyo tunaangalia, tunarudi. Okay, naomba nirudie tu hapo hapo kwa sababu yeah, sijachora exactly, lakini ni mazingira hayo hayo. Kwa hiyo guys, kama nitaweka vizuri, maana yake sasa tunaona in high of the day, naomba nitoe hii. Hii ni high of the day, hii ni low of the day. Unaona? Kwa soko lilifungua mazingira haya, lakini likaja limefunga kwenye mazingira ya low of the day. Kwa hiyo liko chini. Kwa kama liko chini ni soko la kuwa very careful, kwa sababu sisi we are looking for a selling opportunity, alafu soko liko kwenye low of the day previous day, means ili ni soko la kulitazama vizuri, kwa sababu kwa mtu ambaye atasell at this low of the day atakuwa kwenye danger. Ni vyema kusubiri kuona the way itakapokuja kubehave, kama litakuja likafika kwenye high of the day, alafu tuone kama itatengeneza reversal pattern, ndio unaweza ukashuka nalo. So far kwa Jumatatu labda ufanye scalping za kuingia na kutoka, lakini sio pair ya kuhold. Ukitaka kutengeneza kuwa na uhakika zaidi, you just wait until you see the signal ya reversal kwenye 15 minutes time frame, kwa maana ya intraday cycle. Ukishaona imetengeneza M pattern, imemaliza hunting na imetengeneza M pattern, itakuwa opportunity nzuri sana ya kuingia kusell, kwa sababu unajua kabisa kwamba we are now going to make third level. So guys, so far kwa leo nimejaribu kuangalia hivyo vitu vya msingi. Kwa hiyo kwa soko la wiki ijayo, guys, I think you should focus on JPY pairs. You should focus on USD pairs as well, kwa sababu na yenyewe iko vizuri. Hatujaangalia Euro JPY or other pairs, lakini tumezingatia hizo chache. Nyingine tutakuwa tunatuma kwenye group kuangalia setup na vitu vingine. Lakini so far kwa wiki ijayo tuna Jumatatu tuna Brexit ambayo tutakuwa na mazungumzo kama hawajabadilisha ratiba. Lakini pia kutakuwa na news nyingine, masuala ya GDP, growth domestic product itakuwepo kwa pair kadha wa kadha ikiwemo USD nafikiri, lakini kwa siku za katikati huko na kuendelea. Kwa hiyo guys, so far I think this is enough for today. Kwa wale ambao wanajifunza bado lakini wangependa kuendelea kupata huduma ya signal kwenye channel yangu, ninatoa huduma hiyo sawa na bure, kwa sababu unatengeneza Pips za kutosha, lakini unalipia 50,000 tu kwa mwezi na unapewa hii huduma kila siku. So guys, you can join us on that channel ili kwamba uendelee kujifunza lakini pia uendelee kupata huduma ya signal. Kwa kufika hapo, niwashukuru sana, karibuni Global Market. Asante.